Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibada vita ambayo ipo kati ya Freddy Vunjabei pamoja na Baba Levo naona inazidi kupamba moto kweli kweli, na kila mtu amekuwa macho kweli kweli kutaka kufahamu sababu ni nini au chanzo ni nini cha hii vita ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii hususan Instagram. Sasa point ya msingi ni kwamba Baba Levo bado anaendelea kuporomosha maneno yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeenda viral zaidi na mpaka Hamisa Mobetto kuhusishwa ndani kwenye hii vita ambayo ipo. Haijulikani sababu ni nini, kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake. Kwa sababu sasa hivi Baba Levo yuko kwa Diamond Platnumz na tunafahamu kwamba Hamisa amezaa na Diamond, na kuna stories za kwamba Freddy Vunjabei anapita na yeye kwa Hamisa, so ndio maana Baba Levo sometimes anatumiwa kama chawa kwa ajili ya kwenda kuongea shiti na vitu vingine kama hizi hapo, kwa sababu Diamond Platnumz inamuuma. Mara pengine Baba Levo aliomba pesa kwa Vunja akawa amenyimwa, ndio maana maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anakuwa anaongea la kwake. So unajua mzee wangu, so na mimi nikaona sio kesi nikusogezee mwanangu Faida uweze kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, japo sosi ya hii vita bado haijajulikana ni kipi hasa. Sasa jana Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo akiendelea kutoa maneno fulani hivi kwa Vunjabei na vitu vingine kama hivi hapo, na ndani yake akamhusisha Hamisa. Umeona masuala sio kuzaa mbwa na vitu vingine kama hivi hapo, mambo kama mengi. Chukua time yako kusikiliza hiki ambacho Baba Levo alikizungumza na mambo yaliyotokea baada ya hiki ambacho alikizungumza.
Oh, si kwa sababu ya Misa. Misa Vunja na Misa wakizaa watazaa mwehu au wanaweza wakazaa mbwa. Naona watazaa mbwa tu. Huyo ni Vunja afata mhaho. Kichwa cha habari kinasema Vunja ahaha. Na ukiendelea ukituma machawa, mimi nashambulia Ikulu.
Sasa baada ya Baba Levo kuzungumza hivyo, Hamisa leo asubuhi ameamka na jazba kisado na kudrop kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule na kupost ujumbe ambao unasomeka: kusema ukweli umenikosea sana, sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingizia kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Akaendelea kwa kuandika, sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada au mke wako yangemfurahisha. Baba Levo, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako. Hamisa kuishia hapo. Akaendelea tena, ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke na pia juzi kati niliona ukimposti mwanamke mke wako ana ujauzito wako, sidhani ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume gani nitazaa naye. Ushasoma. Hamisa Mobetto akawa amedrop ujumbe huo. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na vita yanaonekana kushamiri kweli kweli. Sasa Baba Levo baada ya kuona mambo yamefikia huko, akadrop leo kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi punde na kuposti picha ya Hamisa Mobetto na kuambatanishia caption ambayo inasomeka: shemeji, mbona mimi sijakutaja wewe, nimemtaja Misa. Naomba urudi kusikiliza vyema video nimekuwekea hapo. Swipe left, mnashambulia bure mwana wa Adam. Then kwa hashtag mkaramia Bilevo ba. Umeona? So far mambo yamezidi kuwa mengi sana. Baba Levo baada ya kuona mambo yanakuwa mengi, ameamua kuliclear ili swala na kusema kwamba mbona mimi nimemtaja Misa, sijamtaja Hamisa. Je, kwa nini Hamisa ameshout? Ni kwamba Hamisa ni kweli ana date na Vunja. Na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, huenda Hamisa ana mimba ya Vunja au anatarajia kupata ujauzito amini kutoka kwa Vunja na vitu vingine kama hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. So chukua time yako kuenjoy kwa kutazama na kusikiliza vile ambavyo nimekusogezea hapo, alafu pia dropisha comment yako hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.